Baleke leo angefunga goli nyingi sana, sema ni vile tu amefunga, ndio maana yupo kwenye mfungo, ndio maana akafunga goli tatu tu alafu akaanza kurelax. Baleke tunarudia tu kusema ya kwamba ni moja kati ya sajili bora sana ambayo Simba tumefanya, lakini ni moja kati ya washambuliaji hatari sana kuja kuchezea ligi yetu ya Tanzania. Ukitazama muda ambao amekaa Tanzania na magoli ambayo ameyafunga, ana magoli mengi kuliko siku ambazo amekaa Tanzania. Mpaka hivi sasa nazungumza nanyi, Baleke ana hat-trick mbili. Na TFF watuambie kama wana mipira ya kutosha, tumruhusu Baleke aendelee kufunga. Kama kuna mipira michache, basi Baleke awe anafunga mbili, anasubiri mechi inayokuja. Baleke ni goal machine. Baleke ni mtaalamu wa kufunga. Baleke anajua kufunga. Baleke anafunga timu ndogo, anafunga timu kubwa, anafunga ligi ya ndani, anafunga ligi ya kimataifa. Baleke ni vile tu amechelewa kuja, lakini muda huu nazungumza nanyi, Baleke angekuwa na goli 50 40. Kwa sasa ni bado tuna kibarua kingine na ndugu zetu hawa wa Ihefu. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na Ihefu nyumbani kwao Mbarali. Tukimalizana na Ihefu sasa ndio tutaanza mipango na mazungumzo ya mechi nyingine, lakini kwa sasa focus yetu ni mechi yetu ya Mbarali, na lazima tujue kwamba itakuwa mechi ngumu. Sidhani kama Ihefu atakubali kufungwa mara mbili mtawalia. Of course atafungwa kwa sababu anacheza na Simba Sports Club, lakini itakuwa ngumu nyumbani kwao Mbarali. Na nikasema ya kwamba Ihefu wasijione wakubwa kwa sababu kamfunga Yanga, kamfunga Azam. Aliwafunga watu wa kufanana nao, aliwafunga watu wanaolingana nao. We are Simba Sports Club ni level nyingine kabisa. Hatuwezi kwa namna yeyote ile tukasumbuliwa ama kuzuiliwa na Ihefu. Na CAF wangeumia mno CAF, yani kuona mwana robo finali ya Champions League anaondolewa kwenye robo finali ya kombe la shirikisho na timu kutoka Mbarali, yani wangeumia kweli kweli. Kwa hiyo tulikuwa hapa kwa ajili ya kuiheshimisha robo finali, tulikuwa hapa kwa ajili ya kuheshimisha CAF na kuiheshimisha Champions League. Malengo yetu ni kuchukua kombe la shirikisho la Azam Sports. Mwaka jana tumelikosa kwenye hatua kama hii ya nusu finali. Mwaka huu tunalihitaji kombe hili. Malengo na mipango yetu inaanza sasa ya kwenda kumkabili mpinzani wetu Azam FC kwenye hatua ya nusu finali. Of course itakuwa nusu finali nzuri sana, itakuwa ni nusu finali yenye hadhi ya finali, lakini we are Simba Sports Club. Kwenye hatua kama hizi ndizo ambazo unakwenda kuona makali yetu, unakwenda kuona ubora wetu. Azam hawajawahi kutusumbua kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa hiyo tunaelekea kwenye hatua ya nusu finali, tunajua wapi pa kumshika Azam akalegea, tukaenda zetu hatua ya finali.
Unawaahidi wana Simba kukutana nao Mkwakwani Tanga?
Pasina shaka hata kidogo, wana Simba waanze kujiandaa. Hii ngoma haisimami mpaka Tanga Mkwakwani. Zaka za kazi anapaswa kutushukuru sana Simba Sports Club. Mechi yao na Mtibwa hapa, angeangalia Zaka za kazi, Abdul Karim Amin Popat pamoja na Filipo Alando na Bwana Karume, watu wanne mpaka sita, ukichanganya na watu watatu wa Mtibwa Sugar, manake mechi ingekuwa na watu kama 7 mpaka 8 hivi. Lakini hii leo ukitazama majukwaa yana watu wengi. Hawa ni watu wa Simba Sports Club. Baada ya kumuona Mnyama akiingia hatua ya robo nusu finali, wanabaki hapa sasa kuangalia mechi nyingine. Manule, njoo bana. Njoo, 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 njoo. Umetutia hofu kidogo, tuambie unaendeleaje hivi sasa? Tuambie tu.
Yeah, alhamdulillah niko naendelea vizuri, lakini nadhani kesho asubuhi nitakuwa na vipimo kwa ajili ya kuona namna gani tatizo lipo.
Yeah.
Kwa hiyo saizi kama unavyoona natoka, lakini asubuhi nitakuwa na vipimo.
Okay. Basi kapumzika.
Asante.
Mgonjwa ahojiwi sana. Kwa hiyo tumepata hali ya Manula ameumia. Kwa hiyo kesho anakwenda kufanyiwa vipimo ili tuangalie ukubwa ama athari ya kile ambacho ameumia. Lakini vile vile tumeona Inonga Baka naye alitolewa nje akiwa na majeraha, naye vile vile tutamwangalia kesho kuona ni kwa namna gani amepata madhara makubwa. Lakini vile vile Israel Patrick Mwenda alikuwa anacheza lakini ameshika bega, naye tutakwenda kumwangalia vile vile ukubwa wa jeraha lake, na baada hapo tutawapa taarifa kuhusiana na maendeleo ya vijana wetu.
Mwisho kabisa, zungumza na wanasimba.
Wanasimba, hili limeisha la Ihefu tumeshampelekea moto bwana Ihefu. Tunakwenda kumalizia shughuli nyumbani kwake. Yaani leo tulikuwa tunachambua mchele wa Ihefu, tunakwenda kuupika nyumbani kwao Ubaruku Mbarali, na tunaula hapo hapo siku hiyo. Kwa hiyo tukitoka zetu hapo Mbarali tunakuja zetu Dar es Salaam hapa kwa ajili ya kujiandaa na mechi zetu mbili zijazo.